Nafikiri hapa katikati walikuwa wanauliza hii Young Africans imewezaje kufika 100 billion, si ndivyo? Sisi tuna ardhi yetu pale Jangwani. Sasa niwaambie, hakuna club tajiri kama Young Africans hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Let me justify. Nyie ni wasome. Young Africans ndiyo club kwanza yenye mikataba mikubwa kuliko yote. Maanake thamani ya kibiashara sisi ni namba moja. Tukija kwenye sponsorship overall hakuna mtu anatusogelea. Maana yake kuna thamani ya kibiashara. Hilo la kwanza. When it comes to asset, sisi tuna asset, tuna jengo pale Jangwani, si ndivyo? Kuna watu wengine wanaweza kuwa na jengo maeneo yale yale ya Kariakoo. Toa hiyo, tunaifuta. Sisi tuna jengo jingine au ardhi nyingine iko mtaa wa Mafia Kariakoo. Tafutieni club nyingine yenye properties mbili Kariakoo. Hakuna. La tatu, sisi tuna ardhi iliyokuwa eneo la Jangwani. Ardhi hii ina square mita 37,500. Naamini hapa kuna watu wa valuation hapa. Nipeni rate ya square mita moja ya Kariakoo na Jangwani. Minimum 1.5 million. Minimum 1.5 million. Chukua 1.5 zidisha kwa 37,500. Sisi watu wa mahesabu hapo. 56 billion. Nisaidie kakangu. 37,500 square meter zidisha kwa 1,500,000. Kiasi gani? 56 billion. Sawa? Niko sahihi? Bilioni ngapi? 56. Hiyo ni property moja. Nitajieni klabu yenye property Kariakoo yenye square meter 37,500. Hakuna. Kuna watu wanasema wana uwanja sehemu. Sisi pia tuna land iko Kigamboni. Sawa? Ambayo hiyo unaweza ukaitumia pia kama sehemu ya training facility. Assume wao wameidevelop hardly 3 billion. Toa katika 56 billion. Inabakia 53. Kuna mtu mwenye thamani kama hiyo kwenye taasisi, mwenye taasisi ya mpira kama Young Africans? Hakuna. Kwa hiyo tunaposema hii ni club namba moja kwenye utajiri, tunamaanisha na all the resources tulizokuwa nazo ni justifiable.